Jeshi la Israel linasema kuwa lina wasajili askari wa akiba wapatao 60,000 kabla ya mpango wa mashambulizi ardhini ili kuuteka mji wote wa Gaza. Afisa wa kijeshi alisema kuwa askari wa akiba wataripoti kazini mnamo Septemba na kwamba wanajeshi wengi waliokusanywa kwa ajili ya shambulio hilo watakuwa wanafanya kazi. Waliongeza kuwa wanajeshi tayari wanahudumu katika maeneo ya Zeitun na Jabalia kama sehemu ya maandalizi ya mpango huo. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, aliupitisha siku ya Jumanne na utawekwa kwenye baraza la mawaziri la usalama baadaye wiki hii. Mamia ya maelfu ya Palestina katika mji wa Gaza wanatarajiwa kuamrishwa kuhama na kuelekea kwenye makazi kusini mwa Gaza. Washirika wengi wa Israel wamelaani mpango huo, huku Umoja Mataifa na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yameonya kwamba mashambulizi mengine na uhamisho wa watu wengi utakuwa na athari za kutisha za kibinadamu baada ya miezi 22 ya vita. Serikali ya Israel ilitangaza nia yake ya kuliteka eneo lote la ukanda wa Gaza baada ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja na Hamas juu ya kusitisha mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka kuvunjika mwezi uliopita. Wapatanishi wa kikanda wanajaribu kupata makubaliano kabla ya mashambulizi kuanza na wameshawasilisha pendekezo jipya la kusitisha mapigano kwa siku 60 na kuachiliwa kwa karibu nusu ya mateka 50 ambao wanashikiliwa huko Gaza, ambao Hamas ilisema imekubali Jumatatu. Israel bado haijawasilisha jibu rasmi, lakini maafisa wa Israel walisisitiza siku ya Jumanne kwamba hawatakubali tena makubaliano ya sehemu na kudai yale ya kina ambayo yatafanya mateka wote waachiliwe. Ni mateka 20 tu pekee wanaoaminika kuwa hai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.